Praise God. Praise God once more. My name is Apostle Gift Munyiri. I'm born again and Christ is my personal savior. I'm the one who's going to give you a word that is going to help you even in your future. So, as I begin, I'm going to talk about the gold in you. Praise the name of the God. A gold is not just a gold that ni si ile gold yenye watu wanamaini chini ya mchanga huko kwa kware, si hiyo yenye naongelelea, lakini naongelelea ile kitu yenye Mungu amekuweka ndani yako. Praise the name of the Lord. My theme is things or hindrances that can make person not to discover the gold in him. Praise the name of the Lord. There are things that can make you not to discover what God puts in you. Praise the name of the Lord. For example, me, I like preaching, and when there are things, yani kuna mambo yenye mimi siwezi naweza fanya nikose kujua kenye Mungu ameniweka ndani yangu. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's read from Jeremiah chapter 29 verse 11.
Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.
Let's all read.
Tunaweza soma kwa pamoja.
For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That thing that God have put in you, that thing that God thinks forward you, that is the goal that I'm talking about. Praise the name of the Lord.
Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ndio anaongelelea leo.
So, as I begin, there are things that can make you not discover that gold that God have put in you. Praise the name of the Lord.
Kuna mambo ambayo yanaweza kufanya usiweze kugundua jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako ambayo ni dhahabu.
The first one is hating yourself.
Kitu cha kwanza ni kujichukia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaweza jichukia na ukose kujua. For example, this means failure to accept who you are.
Kutokosa kujikubali wewe ni nani.
That is, you lack confidence about who you are and what you can do. Praise the name of the Lord.
Amen.
Let's read from Exodus chapter 4, verse 10 to 11. Exodus chapter 4. Let's all read. Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. So the Lord said to him, Who has made man's mouth, or who makes the mute, the deaf, the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ni pale Moses aliitwa na Mungu aende atumwe kwa Farao, alirelease the people of God, the Israelites. Praise the name of the Lord. Sasa hapo ndio Moses akaambia Mungu, mimi siwezi, mimi ni stammerer, I can't speak vizuri. Sasa kwa nini ulinichagua? Ni kama alikuwa na low self esteem, alijichukia akaona kama yeye hakuwa mzuri sana. Praise the name of the Lord. Kama wewe uko hapo unafikirianga ati Mungu hawezi kutumia. Now mimi nimekuja kukuambia Mungu angaliangi venye wewe unajiona. Praise the name of the Lord. Mungu anaangalianga Moses alilead vizuri, alilead akiwa kama judge, akalead akiwa kama king. Praise the name of the Lord. Akakuwa kiongozi na mbeleni alikuwa amesema yeye hawezi. Praise the name of the Lord. Hapo Mungu akachukua si Moses alikuwa ameokolewa akiwa mtoto mdogo ndio asiuliwe. Ndio Mungu anakuambia ukua hapa pali uko saa hii Si ati ni kibahati kibaya ama ni Mungu hakuwa anajua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anajua kwa nini uko hapa hizi masaa, kwa nini amekuweka uhai mpaka saa hii. Na unafaa ukae kwa neno lake ndio Mungu akutumie venye yeye alitaka kukutumia. Praise the name of the Lord.
Amen.
The other one is pleasing people.
Kutaka kufurahisha wale watu wengine.
Ni what will people say factor. Praise the name of the Lord.
Kujiuliza watu watasema nini baada ya hiyo.
For example, ukitaka kufanya kitu nzuri, for example, useme, for example, Mungu akwambie ninataka uende uhubiri pahali fulani ama uende uhubiri town fulani, unashindwa sasa nikienda nihubiri hapo, watu watanibeba aje, watu wataniona aje? Hiyo ndio inaitwa pleasing people. Praise the name of the Lord.
Amen.
Being with fear, then doing right to offend people surrounding you. Praise the name of the Lord. Ni kufanya vitu zile mbaya, lakini tunazifanya ndio ufurahisha hao watu wenye umezingira na wao. Praise the name of the Lord. For example, marafiki zako hawapendi Mungu. Sasa wewe unajionyesha nanga hadi wewe hupendi Mungu ndio mpaka uwafurahishe. Praise the name of the Lord. Juu unajua ukifanya kitu nzuri wataona watakuchukia, watakuwa wanatembea na wewe. Hiyo ndio inaitwa pleasing people. Praise the name of the Lord. You become a prisoner of people's circumstances. Praise the name of the Lord. Unakuwa ni kama huwa hao watu wenye marafiki zako wakitaka kitu wanakuambia wewe, sawa, wewe hauwezi fanya ile kitu yenye unataka juu ukifanya hiyo kitu nzuri, hao watu wengine watakubeba vibaya, watakuongelelea, wakwambia ati venye wewe hupendi kutembea, wewe hupendi kuwa na wao, unajipenda. Praise the name of the Lord. Let's read from Galatians chapter 1 verse 10. For do I know persuade men or God, or do I seek to please men? For if it still pleased men, I would not be a of Christ.
Servant of
Praise the name of the Lord.
Amen.
The word says that, for do I know persuade men or God? Praise the name of the Lord. Hebu uliza neighbor, unakaanga kufurahisha nani? Ni Mungu ama ni rafiki yako? Praise the name of the Lord.
Amen.
Hii inakuambia ukikaa kufurahisha watu wengine, Mungu hautakuwa servant wa Mungu. Praise the name of the Lord. Utakuwa kama servant wa watu wengine wenye unataka kuwa please. Praise the name of the Lord. Vitu zenye unawa please nazo si zenye Mungu anafurahia. Praise the name of the Lord. Ukiplease watu wengine unafaa tu ujiulize, nikiplease hawa watu Mungu ataniona aje? Praise the name of the Lord. Is a reminder to you all that you have a choice to live to please others or to live to please God. Praise the name of the Lord.
Nakumbusha kwamba kuna mambo mawili unafaa kuchagua, either uweze kufurahisha watu ama ufurahishe Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu hataikuja kwako kuambia lazima unifurahishe. Praise the name of the Lord. Na hatawahi kuja kwako. Praise the name of the Lord. It is your choice that you choose who you will please. Praise the name of the Lord. Na ukifurahisha watu wengine, unafaa ujue iko mtu mwenye ufurahishi na ni Mungu. Praise the name of the Lord. The other thing is your background. Praise the name of the Lord.
Jambo jingine ni kule ambako umetoka.
Background yako inaweza tuma usijue kenye Mungu amekuwekea ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
For example, iko wenye wamezaliwa na uchungu, wakazaliwa yani kwao si ati ni kuzuri sana, lakini wakichukulia kama ni substance ile kubwa, wanaweza kosa kujua kenye Mungu alikuwa amewekea wafanye. Praise the name of the Lord. Jesus Christ was labeled him the son of carpenter. He was neither born in one of the great hospitals in the world, but right in a manger. That did not make Jesus to stop from doing the work of God. From Mark chapter 6, verse 1 to 5. Let's all read. He went out And his disciples followed him. And when the Sabbath had come, he began to teach in the synagogue, and many hearing him were astonished, "Where did this man get these things?
saying, And what wisdom is this which is given to him, that such mighty works are
performed by his hands?
Is this not the carpenter,
the son of Mary, and brother of James, Joseph, Judas, and Simon?
And are not his sisters here with us? So they were offended at him. But Jesus said to them,
A prophet is not without honor,
except in his own country,
among his own relatives, and his own house. He could no mighty work there,
except that he laid his hands on a few sick people and
healed them.
And they marveled because of their unbelief. Then he went about the
villages teaching. Praise the name of the Lord. Venye Jesus alirudi kwa country pale alikuwa amezaliwa, venye alianza kufunza watu, watu walishinda wakimwambia, si wewe ule mtoto wa carpenter, si mama yako tunamjua, lakini unatushinda ukituambia hapa wewe ni mtoto wa Mungu, atumetumwa huku. Sasa wakumwamini juu sababu hakuzaliwa ati kwa zile background yake, babake alikuwa carpenter. Praise the name of the Lord. Lakini kama Yesu angesema background yake ni ndogo sana, akatae kutumikia Mungu, ona hiyo background ingetuma akose kugundua, akose kugundua kufanya kenye Mungu alikuwa amemtuma. Praise the name of the Lord. Kama sisemi ati kwenu ni kubaya, lakini kama for example background yenu si nzuri sana, unafaa usifanye ati uichukulie kama obstacle yenye itatuma usifanyie Mungu kazi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unapofanyia Mungu kazi ndio unamwaminia, hiyo background yenu haitakuwa ati ile background yako. Praise the name of the Lord. Tukimtumikia si Mungu atapandisha watu wengine, watu level. Praise the name of the Lord. Mungu hawezi kushukisha. Praise the name of the Lord. Anakupandishanga. Praise the name of the Lord. So you should not use that. You not use your background as an obstacle or a thing that will make you hinder the gold in you. Praise the name of the Lord. The other thing is ignorance. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ignorance of the law, they say, is not an excuse. Ignorance simply means having a lack of information or a lack of knowledge. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuignore ni kufanya aje? For example, nimeitwa na mtu akakuja akaniambia, "Apostle, apostle." Yaani namsikia lakini siwezi sitana ati kumjibu ama najifanya sisikii. Hiyo sasa ndio sisi tunajua ku ignore. Lakini sasa hiyo ina ignore, hiyo ignorance ni ile yenye haujui information. Hiyo information uliichukulia kama kitu yenye si nzuri, yani si kitu rahisi.
Puuza.
Sasa kama hiyo yenye for example ukakuja ukaambiwa wewe unaweza preach, lakini nikaichukulia ni kama siwezi, hiyo nikaachana nayo, nika ignore. Praise the name of the Lord. Inaweza tu ukose kujua kenye ulikuwa Mungu alikuwa amekuwekea ndani yako. Praise the name of the Lord. From Hosea chapter 4 verse 6. Hosea 4 verse 6. My people are destroyed of lack of knowledge, because they have rejected knowledge.
I also will reject you from being priest for me, because you have forgotten the law of your God. I also will forget your children.
Praise the name of the Lord. Unaona, what you do, God says that what you do, it will pay you. Praise the name of the Lord. Mungu anasema kenye utafanya utalipia hapa hapa. Praise the name of the Lord. So ukiignore law ya Mungu, kenye Mungu anataka ufanye kwa injili yake, ukiignore mpaka Mungu atakuignore. Yaani ukimwomba kitu hata kusikiza, hadi atakuignore. Praise the name of the Lord.
Na kenye Mungu alikuwa kufanye, kenye Mungu alikuwa anataka ufanye, hautaifanya. Praise the name of the Lord. Sababu hiyo information yenye ulikuwa utumie kufanya hiyo kenye Mungu alikuwa amekuambia ufanye, haukuignore, haukuitilia maanani. Praise the name of the Lord. The other thing is comparing your lives to others.
Linganisha maisha yako na wale wengine.
Sorry. This can keep us from pursuing our dreams of discovering the gold we carry. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hii kujilinganisha na watu wengine kwanza ndio mbaya. Praise the name of the Lord. Wewe unajua hauwezi imba, lakini unaenda tu hapo uimbe ndio ufananike na rafiki yako, lakini unajua sauti yako si ile ya kutoa nyoka pangoni. Praise the name of the Lord. Lakini iko kenye Mungu alikuwa amekuwekea ufanye. Praise the name of the Lord. If we think others are better than we could ever be, we won't even try to know what we have. Praise the name of the Lord. Wewe kwako unasemanga hadi nikifanya nini siwezi mfikia. Praise the name of the Lord. Lakini najua hadi ukifanya tu kenye Mungu amekuwekea ufanye, utazidi hadi hao wengine. Praise the name of the Lord. Sababu kenye Mungu amekuambia ufanye, amekuwekea ufanye ni the great thing in your life. Praise the name of the Lord. From the book of Mark chapter 9 verse 23. Jesus said to him, "If you can believe, all things are possible to him who believes." Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama mimi kwangu ni kusema ukweli, siwezi dance. Praise the name of the Lord. Mi kwangu siwezi dance. Hadi nijaribu aje, siwezi dance. Lakini iko kenye mimi naweza fanya, naweza preach. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu wenye wameenda shortcut juu ya kudance. Praise the name of the Lord. Kama ningesema ati mimi lazima ni dance, nichukue na kudance, hadi hapo pale wamefika siwezi fika. Praise the name of the Lord. Lakini kenye Mungu amekuwekea ufanye, utafanya na utafika huko. Praise the name of the Lord. So usijicompare na watu wengine ati kenye wanaweza fanya unaenda kufanya na wao, na hiyo si kenye Mungu alikuwa amekuwekea ufanye. Praise the name of the Lord. Sisemi ati kujicompare ni vibaya. Unaweza jicompare, for example, wewe unaweza preach, unaweza jiweka, unaweza enda kwa mtu mwenye anajua kupreach na mwenye ameingia ndani kabisa. Kama mimi for example, saa kama Pastor Douglas hawezi kuja kwangu ati aniambie nimfunze ma advice, labda mimi nitaenda kwake. Hiyo sasa ndio naweza compare na yeye, niseme naweza taka kuwa kama Pastor Douglas. Hiyo lakini useme ati mimi naweza taka kuwa kama ule dancer ule au tu kenye wewe kenye yeye anafanyanga ndio akuwe hivyo. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengine ni rich lakini hao wajui Mungu. Praise the name of the Lord. Ukisema kama unataka kuwa kama wao, unataka kuwa tajiri kama wao, haujui ni nini unafanyanga ndio wapate hizo pesa. Praise the name of the Lord. Neno nakwambia usijicompare na watu wengine venye wako, achana na wao wakuwe venye wako, ukuwe venye uko. The last and not the least ni pride.
Kiburi.
A mind that we know everything, others surrounding us know nothing, thinking we did this by our own skills. Praise the name of the Lord. Pride ni kiburi. Praise the name of the Lord. Hii ni kujifanya ati unajua sana. Sasa kama mimi sasa hivi nimepreach, nijione sana ati najua sana kupreach na naweza preach sana, nione kama watu wengine hawawezi. Praise the name of the Lord. Ikikuja kupreach nataka juu naona kama watu wengine hawawezi. Praise the name of the Lord. Let's read from Romans chapter 12 verse 3.
For I say,
Through the grace given to me,
to everyone who is
among you, not to think of yourself more highly than you ought to think,
but to think soberly, as
God has dealt to each one a measure of faith. Praise the name of the Lord.
Amen.
As you see yourself as high, remind that It is God that has put you to that level. Praise the name of the Lord. Si wewe umejiweka pahali uko. Praise the name of the Lord. Usiseme ati mimi kukua kuamka leo ni kawaida, mimi naamka kila siku. Praise the name of the Lord. Usiseme hivyo tu. God mwenye ndio amekuamsha, ni yeye amekuprovidea. Ukienda pahali pengine, iko watu wenye wanasema wanaweza taka kuwa kama wewe. Praise the name of the Lord. Na wewe unaona kama ni kitu rahisi, unaona ni kama ni kama kawaida. Praise the name of the Lord. Kukua hadi ukitembea si kawaida, juu kuna wengine hawawezi. Praise the name of the Lord. Kukua uko na freedom, iko wengine wako jela au wanaambiwa tu kenye watafanya. Praise the name of the Lord. So pride, usijifanye, usijione sana na uone kama hiyo skill yenye uko nayo ndio ulijipea. So ulijipea hizo skills. Praise the name of the Lord.
Amen.
So as the Bible says, God has delight to each one of a measure of faith. Praise the name of the Lord. Naye Mungu anafanya kazi na imani. Praise the name of the Lord. Anakuwekea yes kitu kwa kenye gold, atakuwekea gold yako, lakini ataiweka as long as your faith uko nayo. Au utakuja unionyesha ndio hii gold yangu. Au hizi, lakini utanionyesha kwa vitendo na kwa imani yako uko na gold yenye utaitumia kwa njia nzuri na kuabudu Mungu. Praise the name of the Lord. That is my preaching. Thank you.